Mikopo hii ambayo haina riba, na mimi ni washauri sana, achaneni na mikopo yenye riba wakati dirisha la Dr. Samia Suluhu Hassan limefunguliwa. Kuna biashara gani utakayofanya umekupa 100,000, mwisho wa mwezi unarudisha 200,000? Utafanya biashara wewe? Bado hiyo hiyo utunze watoto, ununulie nguo watoto, ukasomeshe na watoto japo bure, ununulie mavazi watoto, utasomesha, utalipa? Uwezo ukalipa. Njooni kwenye dirisha la Dr. Samia Suluhu Hassan la mikopo lipo wazi. Njoo, unatathminiwa kikundi chako, unachukua mzigo, nende mkafanye kazi, tukutane Disemba kurudisha mkopo. Lakini niwakumbusheni, mali bila daftari huisha bila kutumika bila habari. Tunzeni kumbukumbu za biashara zenu. Na wengine mpo hapa, inawezekana yupo Amina pale nje, yupo John pale nje, nenda kanikopee, wewe una uwezo wa kufanya biashara, nenda kanikopee nije nifanye biashara. Yapo hayapo? Mimi wala si nabii, mimi wala sio mchungaji, lakini nazunguka huko na unakutana na kesi mbalimbali zinakuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mimi nilikopa mkopo, lakini mkopo alisema nimkopee, ila nimempa fedha, hanirudishii, haleti rejesho, rejesho limekwama. Sisi tunakujua wewe. Habari ya kukopeana mkopo haipo. Dr. Samia Suluhu Hassan anasema njoo ukope mkopo wewe kwa jina lako, nenda kafanye biashara. Unanielewa? Njoo ukope mkopo wewe, nenda kafanye biashara. Hata baba yako usimkopee.
Sisi Muleba, watu wenye ulemavu nao wafanye kuchangamkia fursa. Tumeshawaambia fedha ipo, shughuli wanazofanya zipo, na bahati nzuri mwongozo unaruhusu mtu mwenye ulemavu hata mmoja anaweza akawa na andiko, akawa na mradi akatekeleza. Kwa hiyo hawa nao wana fedha zao. Mara mbili wasaidizi wangu wameniletea mapendekezo tufanye mabadiliko, tuzihamishe kutoka kwa wanawake, kwa wenye ulemavu tupeleke kwa wanawake. Nina sita bado kukubali kwa sababu ninajua tunapoteza fursa ya hawa ndugu zetu ambao wenye ulemavu wangeweza nao kupata hii mikopo wakafanya uzalishaji.
Tangu dirisha la mikopo kufunguliwa, halmashauri imekwisha toa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 283.9 kwa vikundi 152 kama inavyoonekana hapo chini. Kati ya vikundi hivyo, vikundi 75 vya wanawake, vikundi 62 vya vijana na wanufaika 15 watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kuishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuridhia kuendelea kuvikopesha vikundi hivi mikopo yenye masharti nafuu na isiyokuwa na riba. Jumla ya vikundi vinavyonufaika leo hii ni vikundi 45. Kati ya hivyo vikundi 27 ni wanawake ambao wanakopeshwa milioni 290.4, vikundi 14 vya vijana vinakopeshwa shilingi milioni 192.1 na watu wenye ulemavu wanne watapata milioni 45.2. Kwa ujumla vikundi hivi leo vitapokea kiasi cha milioni 527,869,000 na watarejesha mkopo huu bila riba.
Sisi kama vijana kwanza tunaishukuru sana serikali yetu chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, kwa kutuwezesha sisi kama vijana kupata mikopo hii bila riba. Kwa kweli mkuu wetu wa wilaya, tufikishie salamu zetu. Sisi kama vijana wa Muleba tutampa kura zote ifikapo tarehe 29. Tunashukuru sana viongozi wote ngazi zote za halmashauri kwa hatua zote walikuwa wanatuelekeza. Kwa kweli mambo yote yako vizuri, tunashukuru sana. Na tunaahidi sisi kama vijana hii pesa tutaenda kuitumia kama ilivyoelekezwa ili tuweze kuinuka kwenye uchumi wetu, na tutarejesha kwa wakati ili wengine waweze kupata fursa hii ya maendeleo ya jamii.
Sisi kama wanawake tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fursa hii iliyotupatia, maana tumekuwa na matatizo mbalimbali katika hii mikopo ambayo tunaenda kuipata ambayo haina riba. Tunaahidi kwamba msiwe na wasiwasi wowote, Tutairejesha kwa wakati na tuna imani hatutowasumbua.